Nimemkuta tena na mwanamke mwingine. Hela zote tulizokuwa tumeweka katumia na mwanamke wake. Na siku ya tatu hata hamu ya kula mimi sina. Kuna umuhimu gani wa kuishi hapa duniani? Kuna umuhimu gani wa kuishi hapa duniani mimi? Kwani ni kitu gani ambacho nimekikosa kwake? Kwa nini kila siku ananyanyasa tu mimi? Kwa nini?
Hivi mimi sinaongeaga na wewe kila siku kuhusu huyo mwanaume? Eti unanipigia simu nilijua una shida ya maana. Unakuja unanitoa kwenye stare zangu unaniambia eti oh, bwana mwanaume sijui nini. Nikushauri nini kama sikio la kufa lisikii dawa? Eti dadangu, nishakwambia yanaanza mahusiano yanafuata mapenzi, yanakuja mazoea zinafuata vurugu. Sasa kipi hapo ukijui? Kuna kipindi inakubidi uumie ili ujue wapi ni sehemu sahihi kwako, na kuna kipindi unatakiwa uondoke ili ukue kiakili. Kuna kipindi unatakiwa ukose ili upate. Kuna kipindi unatakiwa ushindwe ili ujifunze, kwa sababu mara nyingi maisha hutufunza kupitia maumivu. Yaani wewe ushaona ndio unafanya mahusiano yasimame, wewe ndio una sacrifice mawasiliano, muda, kuyajali mahusiano, kujitoa, lakini mwenzio ndio kwanza kakuzima kama taa. Yaani yeye anaona sawa tu mambo yanavyoenda na hana habari kabisa hata ya kuyaboresha hayo mahusiano. Ndio kwanza ukiongelea future na yeye anakujibu anavyojua yeye. Dada yangu, anza mazoezi ya kutafuta appetite ya msosi kabisa, ili siku bendera nyekundu ikinyanyuliwa ubaki na hamu yako ya kula. Da, dada yangu we kilaza, acha moyo uumie, ipo siku utakubali, utapona. Ila kama usiruhusu tumbo lako lijenge uadui na msosi, eti kisa yeye kakuacha. Kula dada yangu, tena ujinenepee. Raha ya mtu aliyekuacha ni kukuona unateseka. Muonyeshe kuwa after all bado unajipenda na kujijali. Yamekwisha mapenzi sio maisha. Life is goes on. Kuacha kula kisa kakuacha kutomrudisha. Kulia kisa kakuacha kutamfanya arudi. Kutaka kujiua kisa kakuacha ni kumkosoa Mungu kwa uumbaji wake. Kula dada yangu, huyo anayemlilia yuko bizi na msosi anaopenda. Kubali amekwisha. Hata akikurudisha kisa unalia, ipo siku atakuacha tu, maana lengo lake ni kuondoka na ameshaandaa mazingira bila wewe. Kula mama, sawa?
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.